بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد يكم حميد الله سبحانه وتعالى na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na majlisi ya 9 katika majibu yetu dhidi ya shubha alizokuja nazo Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyyah. Na leo biauni Allah subhanahu wa ta'ala tutajibu shubha yake inayosema kwamba hadithi inayosema kullu bid'atin dalala ni amun makhsus, kwamba ni maneno ya ujumla lakini yamewekewa khas. Kuna mukhassas ambao umekuja, tukategemea ataleta hadithi pengine marfu' kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam ambayo imewekwa mukhassas, umekuja mukhassis wa kuja kuvua yale ambayo sio dalala, lakini akatuletea khabari ambayo ni mawquf, khabari ambayo ni mawquf عند عمر ابن الخطاب رضي الله عنه alipowakusanya watu katika sala ya tarawehe nyuma imamu mmoja, akasema kwamba ni'matul bid'ah au ni'matu albid'atu hadhihi, ni'matul bid'ati hadhihi. Akategemea kwamba hiyo ndio sarifa au mani'a au huo ndio mukhassis ambao umekuja kuondosha umum ya hadithi hii. Na haya ni maelezo ambayo aliyokuja nayo Bwana Faridi, anasema akiwa anategemea maneno ya Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala. Kwanza tunamwambia Bwana Faridi kwamba kutaja maneno ya imam ambaye anakubalika sio hujja, kwa sababu yule imam ni mujtahid, na wal mujtahid yusib wa yukhti, mwenye kujitahidi anapatia na wakati mwingine anakosea. Akipatia yeye anapata ujira mara mbili, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha ijtahada al-hakim fa asaba falahu ajran. Atakapojitahidi al-hakim, yule ambaye tayari ameshafikia manzila ya ijtihad, fa asaba, kisha akapatia, falahu ajran, atakuwa na ujira mara mbili, ujira wa kujitahidi na ujira wa kupatia. Akasema waman ijtahada fa akhtaa falahu ajrun wahid, na akijitahidi akakosea yeye anapata ujira mmoja tu wa kujitahidi, lakini hatopata ujira wa kusibu lile jambo kwa sababu hakulipatia. Hakadha kwa mambo yanakwenda kama hivi. Kwa hiyo kuchukua kauli ya alim hiyo haisemi kuwa ni hujja, bali kauli ya alim Inaweza kuchukuliwa na kurejeshwa. Yaqulu al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, kulluna raddun wa mardudun alayhi illa sahib hadha al-qabr, wa kana yushir ila qabri an-nabi alayhi salatu wassalam. Al-Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, anasema kulluna raddun wa mardudun alayhi, kila mmoja wetu ni mwenye kurudi na kurudiwa. Kila mmoja wetu ni mwenye kurudi, anaweza akamrudi mtu na yeye akarudiwa. Hilo ni jambo la kawaida kwa kila mtu, awe alim asiwe alim, anaweza kurudi na kurudiwa. Akasema illa sahib hadha alqabr, isipokuwa bwana mwenye kaburi hili. Wakana yushiru ila qabri nabii sallallahu alayhi wasallam, na al-Imam Malik alikuwa anaashiria kwenye kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema illa sahib hadha alqabr, isipokuwa bwana aliyelala kwenye kaburi hili ambaye ni Mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo maneno ya alim sio hujja, maneno ya alim sio hujja, yanaangaliwa, yatakuwa ni hujja pale yatakapokuwa yamewafikiana na haki. Ama yatakapokuwa yamekhalifiana na haki yatarudiwa maneno yake. Bal al-Imam Ahmad, kama sikusei, Ahmad ibn Hanbal Al-Shaybani rahimahullah ta'ala, yeye anasema ajabtu liqaumin arafu al-isnad wa sihhatahu thumma yadhhabuna ila ra'yi Sufyan. Anasema nimewashangaa watu ambao wanafahamu isnad ya hadithi na usahihi wa isnad ya hadithi. Arafu al-isnad wa sihhatahu thumma yadhhabuna ila ra'yi Sufyan, kisha wanaelekea kwenda kuchukua rai ya Sufyan, ay Sufyan ibn Uyayna, anamkusudia Sufyan ibn Uyayna. Wanaacha hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha wanakimbilia kwenda kuchukua rai ya Sufyan ibn Uyayna. Wa Sufyan ibn Uyayna imam jalil, ni imamu mkubwa sana. Lakini al-Imamu Ahmad anawashangaa watu wenye kuacha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam wakaenda kukimbilia kuchukua rai ya Sufyan ibn Uyayna, la Sufyan ath-Thawri, kama sikosei ni Sufyan ath-Thawri, sio Sufyan ibn Uyayna, bali ni Sufyan ath-Thawri. Wakawa wanakimbilia kwenda kuchukua rai ya Sufyan ath-Thawri. Anasema wallahu subhanahu wa ta'ala yakul, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Na watahadhari wale ambao falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wenye kukhalifiana na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bid'atin dalala, wao wanasema sio kila bid'a ni dalala. Watahadhari wale wenye kukhalifiana na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, an tusibahum fitna, watahadhari na kupatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au kupatwa na adhabu iliyokuwa kali. Kwa hiyo maneno ya alim sio hujja qat'iyya, kwamba alim akisema basi inakuwa kama dalili ya Qur'an au dalili ya Sunna. Kauli ya alim inapimwa ikiwa imewafikiana na haki inachukuliwa, Na ikiwa imekhalifiana inarejeshwa. Kwa hiyo sije ukasema kwamba mimi bwana nimestadili na maneno ya al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Ni kweli al-Imam An-Nawawi ni imamun jalil, lakini ni mujtahid yukhti wa yusib, anaweza kusibu na anaweza kukosea. Kwa hiyo hafatu kwenye lile kosa lake, kosa lake anaachiwa mwenyewe, na yeye anakuwa ni maghfurun inda Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye kusamehewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi tunabainisha kwamba hili ni kosa lake, wanahfadhu karamatahu, na tunahifadhi ile karama yake, kwa maana bado atakuwa ni imam. Sio kwamba kwa kuwa amekosea ndio tutamtoa kwamba siye hafai, la, yeye anabakia kuwa ni imam. Ama wewe uliomfuata imam katika kosa tutakubainishia, na ukikataa utapata hukumu ya lile kosa, kama lile jambo litakuwa ni bid'a na utakuwa ni mubtadi'. Tayib, hapa nataka niyasome maelezo ya Sheikh Al-Allama Abdul Aziz ibn Abdullah Ibn Baz rahimahullah ta'ala rahmatan wasi'a katika التعليقات على ندوات الجامع الكبير kwenye muhadhara wake الرد على من زعم أن في الإسلام بدعة حسنة. Hii ilikuwa ni raddi kwa wale ambao wenye kudai kwamba katika Uislamu kuna bid'a iliyokuwa nzuri, kama anavyodai Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyyah. Anasema Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi, wa mimma yanbaghi an yu'lama anna alladhina ahdathuha yusammunaha bid'ah, na katika mambo ambayo yanapaswa kufahamika, katika mambo ambayo yanapaswa watu wayafahamu kwamba wale ambao wamezusha bid'a wao wenyewe wanaiita hiyo kuwa ni bid'a, hawaiti kuwa ni sunna, wao wenyewe wanaita kuwa ni bid'a. Wayarifuna annaha bid'a, na wao wenyewe wanatambua kwamba hilo jambo ambalo wamelizusha kuwa ni bid'a. Fima alimtu wa atla'tu alayhi, katika yale ambayo nimeyafahamu na nimeyapitia. Yaqulu, anasema naam innaha bid'a. Kimuuliza vipi maulidi ni sunna au bid'a, yeye mwenyewe atakwambia naam, maulidi ni bid'a, walakinaha bid'atun hasana, lakini ni bid'a iliyokuwa nzuri. Kwa wao wenyewe wanakubali kwamba maulidi ni bid'a, lakini ni bid'a iliyokuwa nzuri. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wa min aina lahum anna fil bid'i shay'an hasanan, na wapi wamepata wao kwamba katika bid'a kuna kitu kilichokuwa kizuri? Wamepata wapi jambo hilo? Wanabii sallallahu alayhi wasallam yaqul, na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu bid'atin dalalah, kila bid'a ni upotevu. Hakadha kalamuhu alayhi salatu wassalam, hivi ndivyo alivyokuja maneno yake Mtume alayhi salatu wassalam. Qa'idatun kulliyatun jami'atun mani'a, na huo ni msingi wa ujumla uliokusanya bid'a zote, mani'a, kwa maana hakuna bid'a ambayo inatoka hapo. Anasema Kullu bid'atin dalalah. Wa yaqulu fi khutbatihi alayhi salatu wassalam, na Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika khutba yake, amma ba'd fa inna khayra alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Hakadha rawahu Muslim fi sahih, yaquluhu an-nabi sallallahu alayhi wasallam fi khutbati al-jum'ah. Anasema hadithi hiyo ameipokea al-Imam Muslim katika sahihi yake, anasema Mtume alayhi salatu wasalam maneno hayo katika khutba ya Ijumaa, na tumeshaizungumza hadithi hiyo. Wayaqulu fima rawat anhu Aisha, na pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo ameyapokea mama Aisha fi sahihaini radiyallahu anha, ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim radiyallahu anha, yaqulu sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha katika jambo letu hili, ma laysa minhu, yale yasiyokuwemo, fahuwa raddun, anasema yatarejeshwa mambo hayo, yatarejeshwa kwake mwenyewe. Ay man ahdatha fi amrina, yani fi dinina hadha, atakayezusha katika jambo letu, anasema anakusudia katika dini yetu hii, ma laysa minhu, yale yasiyokuwemo, fahuwa raddun, yani fahuwa mardud, yatakuwa ni yenye kurejeshwa. Wayaqulu aidan alayhi salatu wassalam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya amali yoyote hakuna juu yake amri yetu, basi amali hiyo itakuwa ni yenye kurejeshwa, ay fahuwa mardudun. Kharajahu Muslim fi sahihihi wa allaqahu al-Bukhari fi sahih jaziman bihi. ويقول في حديث العرباض بن سارية رضي الله عنه، pia Mtume alayhi salatu wassalam amesema katika hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu anhu, iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah, tahadharini na mambo yenye kuzuka, kwani hakika kila lenye kuzuka ni uzushi, na kila uzushi ni upotevu. Kwa fala yajuzu li ahadin ba'da hadha an yaqul inna al-bid'a tanqasim ila bid'ati hasanatin wa ila bid'atin sayyi'ah. Anasema al-Imam Ibn Baz rahimahullah, haijuzu kwa yoyote baada maelezo haya aseme kwamba kuna bid'a, kwamba bid'a imegawika katika vigawanyo vya kwamba kuna bid'a iliyokuwa nzuri na bid'a iliyokuwa mbaya. Bal yajib an takuna kulluhu dalala, bali inawajibika kuwa bid'a yote ni upotevu. Wa man qassama albid'a, na wale ambao wamegawanya bid'a ila wajibin wa muharramin wa mustahabbin wa makruhin wa mubah, faqad ghalat. Na wale ambao wamegawa pia bid'a kwamba kuna wajib, kuna muharram, kuna mustahab, kuna makruh, kuna mubah, wakaigawa kwa zile ahkam at-taklifiyya al-khamsa, anasema kwa hakika hao wamekosea. Ikiwa bid'a ndio imegawia katika vigawanyo hivyo, hizo ahkam at-taklifiyya al-khamsa zitaingia wapi? Zitaingia wapi? Ikiwa kwamba kwenye vigawanyo hivyo zinaingia bid'a, bid'a inaingia katika jambo la haram. Bid'a inaingia katika jambo la muharram kwa sababu yenyewe imekatazwa katika sheria, haiwezi kuingia katika jambo la wajib, wala haiwezi kuingia katika jambo la mustahab, wala haiwezi kuingia katika jambo la makruh. Labda makruh Kwa istilahi ya wanawachuoni wa zamani ambao wao walikuwa wakichukulia istilahi ya makruhu kwa maana ya haramu. Anasema mwenye kugawa bid'a kwa vigawanyo hivyo vya ahkam at-taklifia al-khamsa, huyo amekosea. Anasema ghallatahu al-ulamau al-muhaqqiqun, bali wamewakosoa wenye kugawa bid'a katika hizo ahkam tano za taklifia wanawachuoni wenye kuhakiki mambo wamewakosoa. Wabayanu anna hadha khata hadha at-taqsim, na wakabainisha kwamba jambo hili ni kosa, yani hichi kigawanyo cha kugawanya bid'a katika zile ahkam at-taklifia al-khamsa, kama alivyoleta maelezo hayo Bwana Faridi Hadi kusema kwamba bid'a imegawika katika ahkam at-taklifia al-khamsa. Kuigawa bid'a katika vigawanyo hivyo ni kosa, kwa sababu bid'a yenyewe ni jambo ambalo ni muharrama, ni jambo ambalo limeharamishwa katika sharia. Kwa hiyo linaingia katika kifungu kimoja tu katika zile vifungu vya ahkam at-taklifia al-khamsa. Anasema fajami'u al-bid'a kulluha dalalat, bid'a zote katika sharia zinahesabika kuwa ni upotevu. Wama waqa'a mimma yusammunahu bid'atan hasana, na yale ambayo yametokezea katika ambayo wanayaita kuwa ni bid'atun hasana, kwamba ni bid'a nzuri, laisa min albid'i fi shay, ukiangalia kwamba si chochote katika bid'a, hayahesabiki kuwa ni bid'a kabisa. Akatolea mfano al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, akasema laisa jam'u al-mushaf, anasema halikuwa jambo la kukusanya mushaf kuwa ni bid'a. Fakad jama'ahu au amara bikatbihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika alikusanya au aliamrisha iandikwe Qur'an Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma jama'ahu as-Siddiq al-Khalifatu ar-Rashid wa ma'ahu Umar, kisha akaikusanya Abu Bakar as-Siddiq khalifa mwongofu akiwa yuko pamoja na Umar wakishauriana. Thumma jama'ahu Uthman bil masahif hatta la yadhi'a 'ala an-nas, kisha akaikusanya Uthman katika masahif ili sije ikawa ni yenye kupotea kwa watu. Kwa falaisa hadha bid'a, hili haliiti kuwa ni bid'a. Tunamwambia Bwana Faridi, hii kukusanywa Qur'ani pamoja haliiti kuwa ni bid'a, bal hadha min hifdhi kitabillahi azza wa jalla wal inayati bih. Anasema Sheikh Ibn Baz kwamba bali jambo hili ni katika kuhifadhi kitabu cha Allah azza wa jalla na kukipa inaya, yani kukipa kipaumbele, yani kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hakadha ma yujadu min albuyut wal madaris, anasema hivyo hivyo pia yale ambayo yenye kupatikana katika nyumba za kileo na madaris zile zilizojengwa, wa ta'lim alquran, na kufundisha Quran, wa ta'lim sunna, na kufundisha sunna. Kullu hadha laysa min albid'a, haya yote hayaingii katika bid'a, bal huwa min ihya'i alilm, bali ni katika kuhuisha ilm, wa idhari sunan, na kudhihirisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa da'wati ila alhaq, Na kulingania katika haki, kama yud'a ila hadha fil masajid, kama linavyolinganiwa jambo hilo katika misikiti. Tujad madaris, zinapatikana madaris tuinu ala dhalik, zenye kusaidia juu ya jambo hilo la kuwasomesha watu Qur'an, kuwasomesha watu sunna, wala haliitu jambo hilo kuwa ni bid'a. Wayahsulu biha tawjihu almuslimin, wayahsulu biha, na hupatikana kupitia hilo tawjihu almuslimin, kuwazindua Waislamu, wa irshadu, hupatikana katika jambo hilo tawjihu almuslimin, kuwazindua Waislamu, wa irshadu shababihim ila alhaqi walhuda, na kuongoza vijana wao, na kuongoza vijana wa Kiislamu ila alhaqi walhuda, kwenye haki na kwenye uongofu. Aendelea kusema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, almaqsud annahu laysa fil islami bid'atun hasana. Anasema kilichokuwa wazi kwamba hakuna katika Uislamu bid'a iliyokuwa nzuri. Fa kullu albid'i dalalatun, kila bid'a ni upotevu. Wama qad yata'allaqu bihi ba'd an-nas wa yaqulu inna bid'atahu hasana kulluhu ghalat. Anasema na yale ambayo wamefungamana nayo baadhi ya watu na wakawa wanasema kwamba bid'a yake ni nzuri, mtu akawa anasema bid'a yake ni nzuri, kulluhu ghalat, anasema hayo yote ni makosa. Laisa fil islami illa albid'a, illa albid'atu ad-dalala, hakuna katika Uislamu isipokuwa bid'a iliyokuwa potofu. Allati naha anha an-nabiy alayhi salatu wassalam, ambayo amekataza bid'a hiyo Mtume alayhi salatu wassalam. Akasema amma min qawli Umar radiyallahu anhu tarawih, na hii ndio hoja aliyoitumia Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iya. Ama kauli ya Umar radiyallahu anhu katika sala ya tarawih akasema ni'matul bid'ah, kwamba bid'a iliyokuwa nzuri, hii ni bid'a iliyokuwa nzuri. Lamma raahum yusalluna ala imamin wahidin, wakati alipowaona wanasali nyuma imamu mmoja, qala ni'matul bid'ah, kwamba bid'a, akasema ni bid'a iliyokuwa nzuri. Hadha maanahu fil lugha, anasema hii maana yake ni katika lugha, bid'a katika lugha. Lianna albid'ata, kwa sababu bid'a fil lugha ma laysa lahu mithalun sabiq, jambo ambalo halikuwa na mfano wenye kutanguliwa, tusamma bid'a, inaitwa bid'a. Wallahu jalla wa ala qal badi'u samawati wal ard, na Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika Qur'an, badi'u samawati wal ard, yeye ndiye mwanzilishi wa mbingu na ardhi. Yani annahu khalaqaha subhanahu, kwamba Allah ameziumba mbingu na ardhi ala ghairi mithalin sabiq, pasi na kutanguliwa na mfano wowote. Fahuwa ibtada'aha, yeye ndiyo ambaye amezizusha. Wa fataraha subhanahu wa ta'ala wa ansha'aha, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameziumba na kuzianzisha pasi na kutanguliwa na mfano wake. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, wa kana an-nasu fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam yusalluna awza'an fi al-masjid, na walikuwa Watu katika zama za Mtume sallallahu alayhi wasallama wakiswali vikundi vikundi katika msikiti, yani wameswali hali ya kuwa mutafarriqin, auza'an ay mutafarriqin fil masjid. Anasema yusalli ar-rajul li nafsihi, mwingine anasali peke yake, warajulu lirajulain, na mwingine alikuwa anasali na watu wawili, wathalathatu, wengine watu watatu, walkhamsa, na wengine watano, walakthar, na wengine zaidi ya hapo, walaqal, na uchache wa hapo. Thumma jama'ahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bihi lilayali jami'an fi at-tarawih thumma taraka dhalika. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakusanya katika usiku wote uliobakia katika sala ya tarawih, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaacha jambo hilo. Waqal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inni akhafu an tufrada alaykum salatu al-layl, mimi nachelea pasije pakafaradhishwa juu yenu swala za usiku, kwa sababu likifaradhishwa jambo hilo litakuwa ni gumu kwenu nyinyi. Kwa khafa an tufrada alaykum an tufrada alayhim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alichelea kufaradhishwa juu yao, fataraka dhalika lialla tufrada alayhim. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akaacha kusali salatu tarawih kwa jamaa kwa kuchelea kwamba isije ikafaradhishwa juu yao. Kwa falamma tuwufia, alipofishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, inqata'a alwahyu, wahi nao katika, wa amana an-nasu alfarda, na watu wakawa na amana, yani wakawa na amana kwamba kutokufaradhishwa kwa ile swala, kwa sababu wahi tayari umeshakatika. Wastaqarrat ash-sharia, na sharia ikawa tayari imeshastaqir, imeshatulizana, imeshatimia. Wasarat almasail wadiha, na masaili yakawa tayari yako wazi. Laisa fiha khataru alfarida, hakuna tena ile khatari ya kufaradhishwa. Lianna ash-shari'ata istaqarrat bimautihi sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu sheria ya Uislamu ilistakiri baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa inqita'i alwahi, na kukatika kwa wahi, wa qaulu Allah subhanahu wa ta'ala, na kauli ya Allah na kauli ya Allah azza wa jalla, al-yawma akmaltu lakum dinakum, aliposema kumwambia mtume wake katika aya nambari 3 ya suratul Maida, leo nimekwisha kamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Fatamma dina wa akmalahu Allah, Allah akaitimiza, yani akaitimiza dini na akaikamilisha. Kwa inda dhalika, kuanzia hapo ahyaha Umar, Umar akaihuisha. Wajamaa an-nas ala imamin wahid radiyallahu anhu wa ardah, na akawakusanya watu juu ya imamu mmoja, nyuma imamu mmoja radiyallahu anhu wa ardah. Wasaru yusalluna jami'an layali Ramadan ala imamin wahidin fi masjidihi alayhi salatu wassalam, na wakawa wanasali wote nyuma ya imamu mmoja katika msikiti wake Mtume alayhi salatu wassalam. Falaysa hadha min albid'a, anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, hili haliingii katika bid'a, bal huwa sunnatun fa'alaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa da'a ilaiha, bali hilo ni katika sunna ambayo ameifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawahimiza watu waifanye sunna hiyo. Kwa hiyo msingi wa kusema kwamba maneno yale ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni amun makhsus umevunjika, kwa sababu jambo hili sio bid'a, jambo hili sio bid'a bali ni sunna, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Amelifanya yeye mwenyewe kwa kusali na masahaba zake kwa jamaa, na Umar akaja akawasalisha watu kama alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, watu wakiswali nyuma yake, na yeye akaika imamu mmoja, watu wasali nyuma yake. Kwa hiyo jambo hili ni sunna, sio bid'a, bali Mtume sallallahu alayhi wasallam amelihimiza. Waqala alayhi salatu wassalam, man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, atakayesimama kwenye kisimamo cha Ramadhan kwa imani na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, husamehewa yale ambayo amekwisha yatanguliza katika dhambi zake. Kwa tunamwambia bado ile hadithi ni hadithi ambayo am, wala haina mukhassis, na mukhassis huwa ambao ameutegemea Bwana Faridi Hadi hadana Allah wa iyah, bali si hili si katika bid'a, bali hili ni sunna na ameliasisi mwenyewe Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa tunamwambia bado tunamdai atuletee mukhassis wenye kuvua kwamba sio kila kitu kinaingia katika kullu bid'atin dalala. Sisi tunasema kila kitu. Ikiwa unataka kuvua, lete dalili ambayo ni sarih kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye amelivua jambo lolote kwamba hii ni bid'a lakini sio dalala. Akaendelea kusema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, almaqsud annahu laysa hunaka shubha. Anasema kilichokuwa wazi kwamba hakuna shubha yoyote yataallaqu biha fil haqiqa, yenye kutegemewa kwa uhakika kwamba eti kuna bid'a iliyokuwa nzuri. Hakuna shubha yoyote yenye kufungamana na jambo hilo ambayo ikawa ni yenye kutegemewa. Waqad qala Allahu azza wa jalla fi kitabihi al-azim, na Allah azza wa jalla amesema katika kitabu chake kitukufu, huwa alladhi anzala alayka alkitaba, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye ameteremsha juu yako Muhammad kitabu, kwa maana Qur'an. Minhu ayatun muhkamatun, ndani yake kuna aya ambazo ni muhkamat. Aya ambazo ni muhkamat, wanasema ulamau at-tafsir, wanasema ni zile aya ambazo wadhihu dalala, dalili zake zipo wazi wazi, zile zinaitwa huwa ni muhkamat. Allah anasema hunna ummul kitab, na hizo ndiyo mama wa kitabu. Wa ukharu mutashabihat, na nyingine ni zenye utata. Kuna aya ambazo ni mutashabihat, ni aya ambazo zenye utata. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun, kwa maana aya zenye utata ni zile ambazo dalili zake haziko waziwazi. Allah akasema, ama wale ambao katika nyoyo zao kuna upotevu, fayattabi'una ma tashabaha minhu, wao wanafuata yale ambayo yenye utata, ibtighaa alfitna, lengo lao ni kutafuta fitna, wa ibtighaa ta'wili, na kutafuta ta'wili yake, kwa maana tafsiri yake. Wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, na hakuna ambaye anajua ta'wili yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii inasomwa katika visomo viwili. Unaweza kusimama kwenye kauli hiyo, wama ya'lam ta'wilahu illa Allah, kwa maana anayejua ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Au kasimama wama ya'lam ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilm, na hakuna anayejua ta'wili yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na wale waliozama katika elimu pia Allah subhanahu wa ta'ala amewapa hidayah ya kuweza kujua. Kwa wanasema fayubayyin subhana anna hunaka qauman kad yata'allaqun bilmutashabihat, anabainisha Allah subhanahu wa ta'ala kwamba kuna kundi la watu wao Wameshikamana na aya ambazo ni mutashabihat, yuriduna alfitna wadhalala, wakiwa wanakusudia kuleta fitna na upotevu, bisababi az-zaygh alladhi fi qulubihim, kwa sababu ya upotevu ambao umo katika nyoyo zao. Anasema fa nas'alullah azza wa jalla an yaj'alana wa ikhwanana min ashabi az-zaygh, alla yaj'alana wa ikhwanana min ashabi az-zaygh. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie sisi na ndugu zetu Waislamu kuwa ni katika watu wa zaigh, watu wa upotevu. Wa nas'alullah an yu'afi alladhina ibtulu bihadhihi albid'ah, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awakinge wale ambao wametahiniwa kwa kuingia katika hizi bid'a, wa ayatrukuha, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie kuwa waziache hizo bid'a khawfan min Allah, hali ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'dhiman lah, na kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alla yakunu min ahli az-zaygh, na tunawaombea kwamba wasiwe katika watu wa upotevu. Nas'alullaha alla yaj'alana min ahli az-zaygh, tunamuomba Allah asitujalie kuwa ni katika watu wa zaygh. Nas'alullaha lana wa lahumul hidayah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe sisi na wao hidayah, atupe uongofu. Anasema fa innal kathira minhum, kwani hakika wengi miongoni mwao labisa alayhi al-amr, mambo yamewachanganya, wa ghalit, na wakakosea. Wa fi'luhu na kitendo chake mtu anachofanya katika bid'a an jahli, hukifanya kwa ujinga. Wa ba'dhum qamat lahu shubha, na wako ambao zimesimama kwa wao shubha, wa ba'dhum qamat lahu shubha, na wako baadhi yao zimesimama kwa wao shubha, kama bwana Faridi, fadhanna annaha adilla, akadhania kwamba hizo ni dalili, fataallaqa biha, kwa hiyo akashikamana nazo, kama alivyoona bwana Faridi kuwa ni dalili akashikamana nazo, na wakati si dalili chochote. Wa ba'dhum ja'ala hadha taqlidan lighairihi min ghairi shubhatin wala dalil, na baadhi yao ja'ala hadha taqlidan, wamelijalia jambo hili kuwa ni taklid, kuwa ni kufata tu. Wako wengine wanafata tu mkumbo kwamba kila mfungo sita wanafanya maulidi, taklidan lighairihi, kwa sababu ya kuwafata watu wengine, min ghairi shubhatin wala dalil, pasi na shubha yote, hana shubha yote wala hana dalili yoyote, isipokuwa anafata mkumbo tu, na hawa wengi katika awamu annas. Kwa anasema fa nas'alullaha ayamunna alaihim bilbasirati walhuda, kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awajalie wawe na utambuzi na uongofu, wa ayaruddahum ila alhaq was-sawab, na Allah awarejeshe wao katika kwenye haki na usawa, wa alla yaj'alana wa iyyahum min ahli zaygh, na Allah asitujalie sisi pamoja na wao kuwa ni katika watu wapotevu, alladhina yattabi'una ma tashabaha minhu, wale ambao wanapata yale ambayo yenye utata. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Hapa yameishia maneno yake Sheikh Ibn Baz rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hiyo tunamwambia bwana Faridi bado hakuna dalili ambayo ni mukhassis imekuja kuvua kauli ya am ya Mtume alayhi salatu wassalam, kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi an-nar, kwamba kila bid'a ni upotevu na kila upotevu utaenda kutumbukizwa katika moto. Hakuna dalili yoyote ambayo imekuja kuwa ni khas kuja kuvua ujumla ule alio usema Mtume alayhi salatu Wassalam. Na kwa leo naqifu huna, tutasimamia hapa na tutakuja kumalizia katika majlisi ya 10 kujibu shubha nyingine ya Bwana Faridi ambayo anasema kwamba ukimuuliza kwamba je, jambo la maulidi kusherekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo hilo lina asli, atakwambia ndiyo, kwa sababu majlisu dhikr zina asli katika sharia. Utakuja kuona kwamba je, majlisu dhikr nayo maulidi inaingia katika majlisu dhikr, na je kila majlisu dhikr, kwa kuwa majlisu dhikr ina asli katika sharia, je kila majlisu dhikr itakuwa ni yenye kukubalika na yale ambayo yanafanywa ndani ya majlisu dhikr ni yenye kukubalika? Hayo insha Allah takuja kuyaona katika majlis ya 10. Naktafi bihadha alqadr, wafaqa Allahu aljami' lima yuhibbu wa yarda, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.